Wewe baba ni fataki wewe. Kwani unamwangalia mtoto wangu makalio? Hujui kuwa huyu ni mwanafunzi?
We mama, mbona sielewi unachokisema?
Na wewe mtoto, kwa nini ulikuwa unakubali uangalie?
We mama, sijamwangalia mtu yeyote.
Kwa hiyo wewe utakuja kufungwa, hujui miaka 30 mwanafunzi huyu. Mzee akabisha pale. We mzee ni fataki wewe. Aya, na wewe mwanangu nikute nyumbani.
Umama anaenda kwa jina la Rebecca na mtoto wake anaenda kwa jina la Gold aka Zahabu. Muda huu mama akawa anapiga maombi. Mungu Baba, naomba mbariki mwanangu asije akakutana na mafataki huko anakoenda shuleni. Baada ya kufunika Bible akawa anamwambia mtoto wake, mwanangu, endelea kupambana, endelea kusoma kwa bidii uje uniokoe mamako. Unajua mamako napambania ili uweze kuja kuokoa kizazi changu. Babako alitukimbia kwa sababu ya umaskini. Sawa mama, nitapambana. Mungu naomba mbariki huyu mtoto aendelee. Basi akamwambia kuwa kila kitu kitakuwa sawa mama, usijali. Baada ya hapo mama anaenda zake kazini. Muda huo amefika kazini, amekutana na huyu bosi wake ambaye ni meneja. Akanamwambia, pale hujafanya usafi vizuri, kwa hiyo na kuandika hapa nitakukata na hela 5, kwa hiyo utakatwa mwisho wa mwezi utapewa nusu. Mama akasema aya basi haina shida. Akawa anaondoka huko mzee. Mzigo unatutupa huko kwa tajiri. Huyu jamaa anaenda kwa jina ya Charity. Charity anacheza game huko anawasiliana na rafiki zake. Basi muda huo mzee anaingia. Baba karibu. Mwanangu, unacheza tu magame. Ujue magame so haileti akili na kesho chuo kinafungua. Ndio baba, najua chuo kinafungua. Kwa hiyo kuna shida gani kwani? Baba akamwambia, ujue kuwa mimi nasafiri, alafu kampuni nataka nikuachie wewe. Kwa hiyo soma kwa bidii.
Sawa dadi, usijali.
Baada hapo baba anakuja zake sebleni, anakaa hapa. Anaishi na mtoto wake anaenda kwa jina la Vanessa. Vanessa anamfuata babake. Baba anasema, mwanangu, nataka nijiandae kwa ajili ya safari. Nimepata safari ya ghafla kuelekea Marekani huko.
Baba, kwa hiyo unataka kwenda Marekani? Na vipi kuhusu mimi? Maana naona unampigania tu mtoto wako wa kiume.
Ndio, nyote watoto wa kike siwezi kuwapigania.
Kwa hiyo baba, umeshindwa hata kunipeleka chuo, umeshindwa kunilipia, ila huyo mnamnunulia magame.
Sikia, huyu ndo mwanangu wa pekee.
Muda huo jamaa akawa anakuja, dadi, nataka tuzungumze, nina shida na wewe kama utojali.
Sawa, nitakuja huko tutazungumza.
Baada hapo baba akawa anazungumza. Sasa wakati anazungumza akaja huyu jamaa akasema, gari la airport inakusubiri hapo mzee. Basi akumjibu chochote kile mtoto wake Vanessa, anamtenga kweli kweli, eti kisa mtoto wa kike. Vanessa akapiga simu, hey, niandalieni tiketi na mimi ambayo ipo karibu na baba.
Mzigo unatudondosha upande wa pili huku tunakutana na Rebecca ambaye ndo mama yake na Gold. Anamwambia kuwa mwanangu, ongera sana basi mweza kupata scholarship. Basi unaambiwa kuwa huyu mtoto ameweza kufaulu na ameweza kupata scholarship. Kwa hiyo mama akamwambia kabla hatujaenda huko tutafute hela kwenda kula shuleni. Akampeleka kufanya usafi.
Ndio mimi hapa mfanya usafi mlio niita. Basi sawa, kama ni nyie basi muhakikishe mnafanya usafi vizuri. Hey, we mhudumu, hebu njoo hapa. Sikia, hebu waoneshe sehemu ya kufanya usafi hao. Uhakikishe wanatoa hadi buibui zote nisizikute hapa. Baada hapo wanapelekwa moja kwa moja kwenye chumba cha bosi. Hiki chumba cha bosi basi unaambiwa kuwa akawa ameletwa huyu mtoto wa kike hapa ili aweze kufanya usafi. Mwanangu, hakikisha umefanya usafi kila kona. Muda huo mama yuko busy tu na mambo yake. Mwanangu, wasije akaiba vitu humu, sawa? Kuwa makini. Sasa mama akamwacha mtoto peke yake huku chumbani, lakini kuna vitu akaviona pale vizuri, akawa anavigusagusa. Kwa muda huo huo basi mlango ukawa unafunguliwa, alikuwa ni Dai alikuwa anaingia. Huyu mtoto wa kike anaenda kwa jina la Dai. Dai akamwangalia tu akagundua kuwa kuna kitu amekitamani hapo huyu Gold, kisha akaondoka zake. Baada hapo mama anakuja, mwanangu, hebu tandika haraka haraka tuwahi kurudi. Baada ya kumaliza usafi wakawa wanarudi zao. Sasa wakati wanarudi hapo akasikia, hey mama, subiri mara moja. Kuna nini mwanangu? Kuna hii nataka nimpe mtoto wako zawadi. Mtoto akamwangalia mama. Mama akatoa ishara tu ichukue. Basi mtoto akaweza kuipokea ile zawadi na wakawa wanaondoka zao. Sasa mhudumu akawa anamuuliza hapa Dai, anamwambia mwanangu Dai, kwa nini umempatia hiyo chupa? Kuna nini? Mama, sikia, alikuwa ameitamani, mimi nikaona ngoja nimpatie. Ehe, kweli Mungu yuko na wewe. Ongera sana, usio na roho kama mama yako. Mama yako ana roho mbaya kweli kweli. Yaani hawezi hata kumpa mtu zawadi. Ongera sana mwanangu, kuwa hivyo hivyo. Haina shida mama. Sasa siku inayofuata ilikuwa ni siku ya chuo kufunguliwa. Kumbuka na yeye hapa Gold ameweza kupata scholarship, kwa hiyo na yeye anakuja kwenye chuo cha matajiri. Muda huo upande wa pili tunakutana na mshikaji Charity, anakutana na marafiki zake mazee. Baada ya kugonga story na huku upande wa pili wakawa wanapiga selfie.
Baada ya kugundua kuwa Gold yuko shule moja pamoja na mtoto wa tajiri ambako anafanyaga usafi. Baada ya hapo mama anamwaga mtoto, basi mtoto anagundua kuwa aisee, kumbe wako bweni moja, wanafurahi kweli kweli. Muda huo Charity akaona watoto wa kike, akawaga rafiki zao na akaja hapa. Hey, mambo vipi? Mimi naitwa Charity, wewe unaitwa nani? Ah, mimi naitwa Dai. Ah, huyu anayejificha anaitwa nani? Mimi naitwa Gold. Nataka tujuane, nipe mkono wako. Akatoa kwa wengi aisee. Baada ya hapo mshikaji akaomba namba ya simu, na kweli bwana mshikaji akapewa namba ya simu na akamwaga kuwa atachati baadaye. Lakini huu Dai inaonekana amemuelewa sana mshikaji. Sasa amefika huko akawa anashindwa kabisa kula chakula. Oya, mshtue mshikaji huyo. Oya mwanangu, nini unawaza? Tuliishi wapi? Angalia, hujui hata tulikokuwa tumeishia. Sisi tulikuwa tunacheza game hapa. Vipi unamwaza nani mwanangu? Oh, hamna, kuna mtoto wa kike namuwaza hivi. Hebu niacheni kwanza. Mshikaji alikuwa anamwaza mtoto wa kike mazee. Sasa mida usiku mama anamuuliza vipi kuhusu shuleni hapo? Akasema mama, yani hapa nakaa bweni pamoja na ule mtoto wa tajiri Dai. Mama akafurahi kweli kweli, na kisha mama akamwambia kuwa makini, achana kabisa na wanaume huko chuo, wanaume wengi wanawapenda sana sana watoto weupe. Kwa hiyo kuwa makini aisee. Basi sawa mama, nitakuwa makini. Haya mwanangu, nikutakia usiku mwema, usisahau kusali kabla hujalala. Baadaye akakata simu. Sasa huyu Dai akamwambia hongera, naona unazungumza tu na mama yako, anakukumbusha kusali. Ndiyo mama ananipenda sana na anampendaga nisali kabla ya kulala, naomba tufanye ibada. Basi akakubali hapa Dai akasema sawa. Basi wakafanya ibada hapo. Unaambiwa kuwa Dai anaogopa kweli kusali, maana hajazoeaga kabisa. Sasa mzigo unatutupa huko kazini kwa mama, mama anaongea na tajiri. Sasa huyu tajiri huwezi amini, akana mtongoza mama. Hey, we mzee mwenzangu sikia. Ujue sasa hivi nimekukata mshahara, kwa ukitaka mimi nataka nikuoe. Kwa hiyo sitokukata tena mshahara, sawa? Hey, we mzee, kumbe mzee ni mnafiki hivyo. Mimi siko tayari. Kama vipi bora hii kazi mimi niiache kabisa. Kwa hiyo mama ikabidi tu aondoke na mshahara uache mazee. Mzee akajikuna tu hapo. Leo ilikuwa ni siku ya darasa, kwa hiyo wanafunzi ndo mara yao ya kwanza. Huyu mwalimu ni mwalimu wa sheria. Wakati yuko anafundisha hapa, ikaonesha kuna wanafunzi kama akili zao bado ziko nyumbani. Akasema jamani, natakiwa msalimianeni, sawa? Hebu salimianeni, msalimie jirani yako. Baada hapo akasalimiana, na huwezi amini bidada kumuitaga Dai, yeye mawazo yake yote yapo kwa mshikaji wa kumuitaga Charity. Basi muda wote huo Gold anamwangalia rafiki yake kama mawazo yako darasani. Mwalimu akaendelea kupigisha pindi pale. Sasa kila mmoja kana muangalia mwenzake. Hey, we tuko darasani hapa rafiki yangu. Mwalimu akauliza swali, we mwanafunzi mweupe, haya tujibie tuone. Muda huo sasa Gold akasimama na akaanza kulijibu lile swali la mwalimu ambalo aliliuliza. Huwezi amini, Gold aliweza kujibu vizuri na mwalimu akabaki kushangaa, mbona nimefundisha mara moja tu. Sasa akaendelea explain, analielezea kweli kweli mpaka wanafunzi wakabaki kushangaa. Alieleza kiundani, mwalimu akabaki kushangaa, huyu mwanafunzi mbona ana uelewa wa haraka hivi? Akasema excellent, ameweza kufaulu, mpigieni makofi. Baada ya kumpigia makofi, mwalimu akadai kuwa ataachia homework ambayo wataenda kuifanya huko mabwenini na watakaorudi makwao wataenda kuifanya hiyo homework. Sasa baada ya pindi kuisha, mshikaji akawaita, hey, mambo vipi? Kumbe tunasoma pamoja darasa moja eh? Basi nahitaji nijuane vizuri na huyu dada, inaonekana ni mpweke kweli kweli. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Gold. Sasa nipatie namba yako basi. Ah, unataka namba yake? Sasa akadakia hapa Dai. Basi Dai akachukua namba ya mshikaji akasema basi ngoja andika kwenye simu yake hii. Simu ya bidada inaonekana ni mbovu mazee. Mwisho wa siku Dai akasema njoo nikusaidie kuandika, maana hii simu ya rafiki yangu ni toleo la zamani. Kwani hii simu ni ya lini? Akajibu kuwa hii simu ni ya mwaka 2002. I say, eti smartphone mwaka 2002. Oya, Dai aliweza kumdhalilisha rafiki yake pale I say. Sasa wakati huo jamaa anaondoka, kuna mwanafunzi huyu akamkata jicho mshikaji barabara. Sasa muda huo tena wametoka zao tena lunch, anakuja kumkimbilia yeye, kama utojali naomba tu discuss na mazungumzo na wewe. Ikabidi Dai awapishe hawa wawili waendelee kuzungumza mazee. Sasa akanamwambia, hey, ujue nini? Kama utojali nahitaji baadaye tutoke pamoja. Sasa tutoke pamoja kwa nini? Unataka kuzungumza nini? Zungumza hapa hapa na kusikiliza. Oh, basi isiwe kesi, mimi nimetokea kukupenda, nahitaji uwe mpenzi wangu.
Yaani nataka uwe mpenzi wangu na kupenda kweli kweli. Wewe, mimi kilichonileta hapa ni elimu sio mapenzi. Mwana akadai kuwa basi anataka amfundishe. Bidada akasema hebu ngoja nitafikiria. Sasa wakawa narudi, lakini mshikaji akabaki kushangaa tu. Mzigo unatufuata leo hii mida ya hosteli, unaambiwa kuwa rafiki yake akamwambia, hey, wewe sio ulisema utamtafuta, mtafute basi. Akasema nilikuwa nimesahau bwana, hebu ngoja nimpigie simu, lakini sidhani kama itakuwa vizuri. Dai akasema kama vipi mpigie sasa hivi bwana. Sawa, ngoja nimpigie, lakini inaonekana kama vile kuna kitu kinaendelea baina yako na wewe. Akavuta simu yake mbovu mbovu hii, basi akawa anataka kumpigia. Sasa Dai akaja kusikiliza umbea hapa. Hey, weka radio speaker basi. Hey, ndo nimeweka shosti, ngoja nimpigie, naita. Mdau mshikaji huku simu yake naita mazee. Oya, kaeni kimya, huyu alinipigia ni mtu wa muhimu. Oh, alo, oh, Gold, oh, vipi, mbona uzungumzi? Nahitaji laptop, nahitaji simu kwa ajili ya kusomea. Mwana akadai kuwa nitakiwa vitu vyote avipeleke hivyo mazee. Siku ya kwanza tu kumtongoza manzi anakuambia vitu kibao, yani ambavyo hadi wewe hujaivipataga. Mdau washikaji akasema huyu jamaa bwana ametokea kupenda, mwacheni. Mzigo unatudondosha huku mtaani kwa huyu mama yake. Sasa kuna leo ametoka kufanya kazi sehemu nyingine, basi akawa amepewa mshahara wake pale. Mama kuhesabu pesa ziko nusu, akamwambia kuwa mbona pesa zangu ziko nusu na nimefanya kazi nyumba nzima? Kuna chumba kile kingine hujafanya, ndio maana nimekukata. Mama kadai kuwa basi ngoja niende nikamalizie ili unilipe. Hapana, mimi niko busy kwa sasa. Basi huwezi amini, huyu mama ameweza kupewa pesa nusu aisee. Anampambania mtoto wake ili aweze kumnunulia laptop. Leo anampigia mtoto wake, mwanangu sikia, nitakutafutia laptop nzuri usijali, kwa ajili ya kusomea. We Mungu yuko. Anaendelea kuupambania. Sawa mwanangu. Basi akakata simu pale, anahesabu pesa, pesa ziko nusu, laptop yenyewe inauzwa 500,000, yeye ana 200,000. Sasa huku bwenini tunakutana na bidada. Bidada leo anampokea rafiki yake Charity anakuja. Basi akasema hebu nenda kafungue mlango. Sasa yeye akawa anajiandaa hapa Dai kujiweka sawa, maana naye kuja huyu mwanaume anampenda kweli kweli. Mwana akawa amekuja, kuna kitu amekificha, akamwambia hii ni zawadi kwa ajili yako, sawa? Yaani nimekununulia. Hapana, hizi zawadi ni za bei, mimi sizitaki. Basi bidada ikabidi azipokee tu, lakini akasema hizi zawadi zote ziko kwa ajili ya nini? Mwana akasema hizi zawadi kwa ajili ya wewe unifundishe. Basi unaambiwa kuwa muda huo anatabasamu hapo Dai. Dai anajishobokesha kwa mshikaji, lakini mshikaji yuko busy tu na Gold. Akasema kama vipi, naomba tukae chini tusome. Basi unaambiwa kuwa Dai akamwambia ndio, akamkonyeza rafiki yake, hasa kubali ukae chini msome pamoja. Baadaye kidogo mshikaji akawa anamwangalia Dai hapo, lakini Dai yeye anatabasamu tu mazee. Sasa unaambiwa kuwa pindi likawa linaendelea, yeye Dai anatazama tu, bidada akawa anampigisha pindi pale. Vipi unanisikiliza? Lakini mbona kama unisikilizi? Mwana akasema wewe endelea tu, leo unataka unifundishe mpaka kesho, lakini huu muda inatakiwa wanaume msiwepo bwenini huku. Mwana akadai kuwa basi ngoja aondoke, siku ya kesho atakuja tena. Wakati ameondoka kajivuta hapa Dai, rafiki yangu ongera bwana, nataka unamfundisha kila siku. Lengo lake hawa anamuona tu kila siku. Leo asubuhi mamake amemletea laptop aisee, anakuja hapa, mwanangu sikia, uko salama? Mama, mi niko salama tu. Mwanangu, nimeweza kununulia hii laptop lakini ni ya mtumba. Nilienda kwa Filipo nikaona ana, nikaenda kwa Dula nikaona ana, nimeipata kwa Kicha fundi kompyuta. Kwa hiyo itakusaidia saidia kuwaka tu, inawaka masaa 9 ndio inawaka, kwa hiyo unaiwasha mapema, lakini haitunzi betri, kwa hiyo utakuwa unatumia hii hapa chaji. Mwanangu, kuwa makini na usome, mtu yeyote asije akakudanganya. Kisha mama anamwachia laptop ya mtumba, anaondoka zake, huku wenzake wana laptop kali na yeye ameongwa ile laptop nzuri. Sasa akawa analia tu, maana anamuonea mama yake huruma kweli kweli. Siku inayofuata kama ameibeba laptop ambayo alipewa na mshikaji. Kwa yule mshikaji amemletea zawadi. Charity akamwambia, hey, nimekuletea hizi zawadi, naomba tule wote basi kama utojali. Muda huo mambo yote yakiendelea, kuna dada ambaye anaitwa Daya akawa anaona wivu kweli kweli, huku mshikaji akadai kuwa baadaye anaomba atoke pamoja. Sasa kuna huyu mwanaume na yeye anampendaga sana Gold, na yeye akawa anatazama pale anaona wivu kweli kweli. Mshikaji akamwambia, oh, uoga napenda sana hiyo keki. Hiyo keki ni nzuri sana. We kula tu utaona ladha yake. Bidada akasema ni kweli nzuri. Mida usiku amerudi huku bwenini anaulizwa, hey, ulikuwa wapi usiku wote unarudi huu? Naona umetoka kuenjoy, umetoka kufly mwenyewe. Ndio rafiki yangu, nimetoka kufly na Charity. Kwa hiyo
Mlikuwa mnasoma? Hapana. Usiniambie kama mlikuwa msomi. Sawa? Akabeba vitu vyake akawa anaondoka. Aise, siwezi kuongozana na wewe kwa sasa. Oya, aliweza kuumia kweli kweli Gold ya kuelewa nini hii mazee. Mzigo unatutupa upande wa pili huku tunakutana mamake Dai. Mamake na Dai yuko live. Sasa huku mamake na Gold yuko anapiga zake usafi hapo. We mama, mbona leo unafanya usafi mwenyewe? Mtoto wako kwani yuko wapi? Mtoto wako unasema ameenda kusoma? Ndio, aliweza kupata scholarship na wanasoma chuo pamoja na mtoto wako. Wewe mtoto wa kimaskini kabisa yule. Ndio, amepata scholarship. Huyu mama anadharau kweli kweli, kisha akamwambia kuwa hey, hebu ufanye usafi vizuri, maana nawajua watoto wa maskini wanashobo sana, anaweza kapatiwa hata ujauzito, kwa hiyo kuwa makini. Sawa ma, nimekuelewa. Kisha mama akamwangalia akaondoka zake. Mzigo unatutupa huku shuleni, tunakutana na mtoto wa kike Gold, yeye huku anamsubiri mchumba wake aisee. Mdau mshikaji anakuja huku sasa anataka kuondoka, akamwambia hey, unataka kwenda wapi bwana? Si unanisubiri mimi? Hapana, mimi nimekusubiri lakini sio kwamba nilikuwa nakusubiria. Anaibu kweli kweli mazee. Kisha mshikaji akatoa pesa hapo na akawa anampatia hapo. Kwa nyuma kulikuwa na yule dada kumuitaga Dai, akapiga kelele, hey we Gold, hebu turudi. Muda huo Gold basi akawa anamwaga mshikaji hapa. Mshikaji akamwambia samani, naomba basi tuendelee kuongea, lakini mshikaji ikabidi tu amruhusu aondoke. Wakati bidada ameondoka, mwana akawa anakohoa kweli kweli, inaonekana anaumwa vibaya mno. Sasa wamerudi bwenini huku, rafiki yake akawa anamuuliza, vipi leo mlikuwa mnajisomea? Hapana, ilikuwa sio siku ya kujisomea. Sasa kwa nini mlikuwa mmeongozana tena wakati yule alisema wewe unamfundisha? Akasema naona kuna message imeingia hapa. Wakati anasoma message ni Charity alimwambia kuwa anaumwa kweli kweli. Hiyo message ya nani? Ni message ya Charity, anasema anaumwa. Kwa hiyo amesemaje? Kama vipi wewe nenda kamuone tu. Basi bidada inabidi afunge safari kuelekea nyumbani kwa Charity ambako amepanga geto na washikaji zake. Huku wanacheza magame tu, mshikaji anakohoa tu. Sasa washikaji wako busy tu, rafiki yao kweli anaumwa huyu. Haya bwana, mdau bidada akawa anawasili bwana. Sasa amekuja mazingira haya anamuona mshikaji anaumwa kweli kweli. Washikaji wakatonyana, oya sikia, oya tuondokeni. Sasa kumbe bwana ulikuwa ni mchezo, huwezi amini. Kumbe mshikaji alikuwa hata haumwi. Bidada akawa anasema, hey, pole sana, nasikia unaumwa. Ndio naumwa, lakini ungeweza kunikumbatia tu. Kwa hiyo nikikumbatia utapona? Ndio. Baadaye kidogo siku inayofuata basi bidada nalia kweli kweli hapa darasani. Kwa nini umenifanyia hivyo? Mimi nilipanga kuolewa ndio nije nishiriki tendo la ndoa. Wewe kwa nini unifanyie hivyo? Oya, darasa nzima linagundua kuwa mshikaji aliweza kula kitumbua cha huyu mtoto wa kike. Kwa hiyo ilikuwa ni mara yake ya kwanza. Jamaa akawa anaomba msamaha. Samani, nilikuwa nimelewa. Ulikuwa umelewa nini? Umeniharibia maisha yangu yote. Hey, sikia, sijakuharibia maisha. Bado nakupenda. Mbona hutaki kunielewa? Sasa siku inayofuata bidada anakuja zake hapa, anagundua kuwa hii ni hatari sana. Sasa anaenda kumpima, anagundulika kuwa ni mjamzito. We ni mjamzito? Bidada akasema, mimi mjamzito? Jamani, kwa nini nimeharibu future yangu, nimeharibu malengo yangu, ndoto zangu. Mungu wangu, nitamwambia nini mama? Sasa mzigo unatutupa siku nyingine mida ya usiku, jamaa anafungua mlango, alikuwa ni Dai mazee. Dai amekuja moja kwa moja kwa mshikaji hapa Charity. Hey Charity, sikia, najua unataka tamu eh. Sasa nimekuja we kiparangasa, hebu kaa mbali na mimi sawa? Alafu mimi sikujui. Hivi wewe una kichaa, unataka nini kwangu? Hebu kaa mbali kabisa na sikupendi wala nini. Angalia na komwe lako hilo. Oya, aliweza kutukana Dai, ikabidi aondoke zake, akaahidi atalipa kisasi. Sasa leo bidada anakuja kumwambia, yani wewe umeharibu kila kitu, huwezi amini. Umenipa ujauzito, mimi na ujauzito wako. Mshikaji hapa Charity anashtuka, ujauzito kivipi? Tulifanya tu mara moja ila. Umeingiaje sasa? Mimi sielewi hapa. Jamaa akachanganyikiwa kweli kweli, sijui atamwambia nini baba yake. Huku nako Gold akamwambia kuwa basi mimi nipo tayari kujiua. Mshikaji alivyosikia hivyo akamwambia kuwa usijali, kama kuhusu scholarship mimi nitalipia. Sasa huku shuleni unaambiwa kuwa kamati kagundua kuwa huyu binti ana mimba, wakaweza kumsimamisha masomo na kumfutia kabisa scholarship. Kwa hiyo kwa sasa binti anafukuzwa kabisa hapa mazee. Binti analia kweli kweli, walikuwa hana msaada naye kabisa mazee. Sasa yuko bwenini anajiandaa, anakuja mdao rafiki yake. Hey, rafiki yangu, mbona andaa nguo? Nini kimekupata wewe? Eti rafiki yangu, nijibu basi.
Unasema ni pumbavu. Alimwasha kibao. Yaani wewe ndio chanzo, umeenda kutoa taarifa kama mimi ni mjamzito wakati nikwambia ndatoa. Ndio, mimi ndio chanzo, lakini wewe ndio chanzo cha kutembea na mpenzi wangu. Kwa nini utembee na mtu unayempenda? Wewe hujui kama nilikuwa nampenda Charity? Oya, taarifa zinamhuzunisha kweli kweli hapa Gold. Gold akasema, kwa hiyo kumbe ulikuwa unanitania muda wote na kuuliza unampenda unijibu. Kwa nini na ulikuwa unijibu? Basi akaweza kuandaa nguo zake na anaondoka mazee. Huku bidada akanamwambia kuwa naomba nisamee rafiki yangu, nisamee, nisamee. Lakini msamaha haukupita kwa bidada, ikabidi tu aondoke zake. Mzigo unatutupa huku, mzee amesharudi tayari. Sasa mzee anapewa taarifa hapa, baba, nimempa mwanafunzi mimba. Baba akawa anacheka tu, mshikaji alijiandaa vibaya. Mwanangu, kama umeweza kutoa ujauzito haina shida. Wewe ni kidume, nilikuwa najua labda mwanangu uzalishi. Sasa sikia, wewe usijali, kila kitu kitakuwa sawa tu mwanangu, umesikia? Wewe muache, sisi tutapambana naye tu, sawa? Huu ujauzito tutautoa na mtendelea shule kama kawaida, sawa? Hongera sana mwanangu, kumbe mwanangu ni kidume. Oya, mzee aliweza kukubali ese. Baba, kwa hiyo inakuwaje sasa? Nitamuoa? Baba akasema, mwache tu, utamuoa. Baba, lakini naomba unisaidie kumlipia ada. Baba akaahidi kuwa yeye atalipia kila kitu, kwa hiyo asijali. Jamaa akafurahi akaondoka zake. Taarifa hizi ziliweza kumfikia mzee, yeye aliweza kuzifurahia mazee, kisha akamwambia nenda, kila kitu kiko sawa. Jamaa akaondoka zake. Huku nyumbani kwa kina Gold, mama yake Rebecca akawa anasema, mwanangu umepewa ujauzito. Mwanangu, nilikupambania kwa ajili yako ili uje usome uokoe, leo unapewa ujauzito. Mama alinishawishi kwa vitu vingi. Mama alilia kweli kweli mazee, akampa vibao vya kutosha. Aya, twende unipeleke kwa huyo aliyekupa mimba, mpumbavu mshenzi huyo. Haiwezekani ameharibu ndoto zako. Kwa nini mwanangu ulikubali kuharibiwa ndoto? Mama yako nilikuwa nakupambania usome, lakini wewe nimekununulia laptop, wewe umekuja kupata ujauzito. Mama, naomba nisamee. Nikusamee kitu gani? Twende kwa aliyekupa mimba huyo, nimekwambia. Mama, ni mbali. Pumbavu, mbali eh? Kwa hiyo ulivyokuwa unaenda kuzagamuliwa. Sawa mama, ngoja nikupeleke. Pumbavu, twende sasa hivi, mshenzi wewe, twende. Nimekwambia twende. Changanya makongolo yako. Oya, muda huo mzee anakuja kukaribisha hapa, anamkuta Gold anakuja na mama yake. Mama akalia kwanza, akasema nitie babako. Baba amesafiri, baba hayupo, baba amesafiri. Nimekwambia hivi, niitie baba yako sasa hivi. Mbona hutaki kuelewa? Unataka nikupeleke jela? Ni sawa, naomba nitalipia kila kitu. Ni mwite babako bwana. Basi kabidi mshikaji aende kumuita babake taratibu. Babake anakuja, mama anakuja kushtuka. Mama anamuita Jackson, ni wewe? Jackson anakuja kushtuka, Rebecca, ni wewe? Oya, mama anajishika kichwa. Sasa huyu mama kumbe ndo mume wake ambaye alimpatiaga mimba akamkimbia. Jackson akawa analalamika kuwa ni bahati mbaya tu. Yaani wewe baada ya kunipa ujauzito ukanikimbia na ukatuma taarifa kama umefariki, kumbe huko huku mjini na una pesa. Mzee akawa analalamika pale. Kwa hiyo unataka kuniambia huyo Gold mtoto huyo hapo ni mtoto wako? Ndio, huyo ndo mtoto wako wewe, sio mtoto wangu mimi. Wewe ndo baba yake. Kwa nini umefanya hivyo? Jamani, we Charity, huyo ni mamako, kwa hiyo ni mdogo wako. Baba, kwa nini hukuniambia kama nina dada? Baada ya jamaa kugundua kuwa aliweza kulala na dada yake na ndo akampatia ujauzito na kumtoa BK, basi alirudi kwenda mbali kidogo nje ya mji. Aliweza kulia kweli kweli mazee. Hata mimi mtangazaji, ngoja nikuwekee hapa ambavyo niliweza kulia. Huyu jamaa aliweza kunitoa machozi mazee. Yaani amegundua kuwa mtu aliyekuwa akimpenda kwa dhati ndio dada yake. Hivi ingekuwa ni wewe ungefanyeje mazee? Jamaa alichoamua kukifanya ni kupanda kwenye gari lenyewe litatokea mbele likawage.
Chuo chikawa ange wazee. Jamaa akaamua kuwasha ndinga hapa. Oya, jamaa anaendesha gari lakini akiwa mwenye mawazo na hajulikani anaenda wapi, ametoka nje kabisa ya mji mazee. Anaendesha gari huku anatetemeka. Yaani mawazo, mawazo juu ya mawazo. Bahati mbaya akaweza kupata ajali na kufariki pale pale. Huku baba yake simu inaita. Baba na yeye amekuwa na mawazo kumuona mke wake wa zamani. Anapokea simu. I say, wewe ndo babake na Charity, huyu mtoto amefariki. Baba anazimia pale pale mazee. Kwa bahati mbaya baba na yeye anakimbizwa hospitalini. Huku nako tunakutana na Gold anatoa ujauzito. Wakati anachomoa mimba, basi katoto kanaonekana pale. Hey, jamani, katoto kalikuwa kazuri, kalikuwa keupe kama wewe. Daktari ndo anazungumza hivyo. Uko tayari tuuchomoe? Basi kwa sababu isije kawa laana. Akasema daktari, fanya juu chini, chomoa hivyo hivyo. Baada ya kuchomolewa mimba, akawa anarudi zake kutoka kwa daktari. Huku mama anamtafuta mtoto amuoni. Rebecca ameingia mtaani, anashangaa kumuona mtoto hayupo. Huku mtoto na yeye anahangaika kutembea kwa sababu mimba imechomolewa vibaya wazee. Damu zinamvuja. Hey, wewe binti vipi? Mama anashangaa kumuona mtoto wake yuko pale, ni kama kuna kitu kimemtokea. Ile kumkimbilia anamwita Gold, Gold. Gold anadondoka chini, anafariki kwenye mikono ya mama yake. Mwanangu, tafadhali amka basi. Mama anakuja kugundua kuwa mtoto wake tayari ameshafariki wazee, kwa hiyo inatakiwa apelekwe mochwari. Huku na huku tunakutana na huyu Vanessa. Vanessa kana mwangalia pale baba yake. Baba yake amepigwa na kitu kinaitwa kirusi, yani ameparalyze. Kwa hiyo akana mwangalia pale huku akiwa anaongea, umeona? Yamekukuta ambao ulikuwa unataka. Haya, wewe mfanyakazi, hebu niachie babangu nimtibu mwenyewe. Akana mminyaminya pale na msukuma sukuma ovyo ovyo. Umeona? Kalama yake ndio hii hapa. Umeona kilichokukuta? Ulifanya mabaya, mabaya yamekukuta zaidi. Oya, tuandikie kupitia comment yako, hii filamu umejifunza nini? Tela story wako unaitwa DJ Panadol na hii hapa inaenda kwa jina la 7flix Recap. Ukitaka kuungana na sisi kwa collaborate, tutafute kupitia hii namba 0754211152. Tutaitangaza akaunti yako, itakuwa kwa viwango. Oya, umejifunza nini? Hebu tukutane kwenye comment hapo wazee. Bye.